Kwingineko, viongozi wa makanisa katika kaunti ya Trans Nzoia wametoa onyo kwa uongozi wa shule katika kaunti hiyo kuwa makini ili kukabiliana na visa vya utumizi wa mihadarati.
Akizungumza mjini Kitale baada ya kikao cha kujadili masuala yanayokabili vijana, kasisi wa kanisa la Elim Protas Wanyama anadai kuwa shule nyingi hazikufanya vyema katika mtihani wa mwaka uliopita kutokana na utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Wanyama akiwataka wazazi na walimu kushirikiana pakubwa kuona kuwa wanapambana na tatizo hilo.
If we can come together as parents, not leaving these responsibilities to the teachers only, coming together as a community, we shall be able to help our children to have a good future.
Kauli ya Wanyama ikitiliwa mkazo na Askofu Alice Ngunjiri akisema kuwa wanafunzi wengi hutoka nyumbani wakiwa na nidhamu, lakini hubadilika wakiwa shuleni kutokana na shinikizo la rika.
Lakini ningewasihi watoto wetu wanapoingia huko shuleni, wacha mtoto aingililie ile tabia anaona ni mzuri. Usijaribu kitu yenye ambayo hujui, na ukiona mtu anataka kukuingiza kwa hizo vitu baya, enda kwa administration useme huyu fulani anataka niingie kwa mambo fulani.
Vijana wengi katika kaunti ya Trans Nzoia wameacha masomo na kujihusisha na mihadarati na pombe kwa sababu vileo vinauzwa katika maeneo mengi katika eneo hilo. Wazazi pia wametakiwa kuhakikisha watoto wao wanafika shuleni ili kuhakikisha hawaelekei katika maeneo yaliyo na mihadarati. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.